Sasa maswali haya kawaulize mashehe wao. Swali la kwanza, je, maulidi ni ibada au ni jambo la kimazoea la ada tu? Jawabu lazima lije, maulidi ni ibada, kwa sababu ndani yake kuna Qur'ani, kuna kumswalia mtume na mawaidha. Kwa hiyo hiyo ni ibada. Swali la pili, ikiwa maulidi ni ibada, je, ibada hii mtume aliijua au hakuijua? Aliijua au hakuijua? Jawabu moja ya mawili, useme aliijua, kuna swali litafuata mbele. Ukisema hakuijua unakufuru, kwa sababu haiwezekani mtume asijue ibada na yeye ni mtume, haiwezekani. Kwa hiyo jawabu lazima lije, aliijua. Swali la tatu, kama aliijua aliifanya hakufanya? Jawabu lije moja ya mawili, alifanya, lete uthibitisho alifanyaje. Hakufanya, unakufuru. Kwa nini useme mtume hajafanya ibada? Yaani mtume anawezekana kule ajue ibada asifanye? Yaani hii jawabu ukikanusha tu unakufuru. Ukithibitisha unatakiwa hoja nyingine. Lete hoja ya kwamba alifanya. Alifanyaje? Kama nilivyouliza mwanzo, ilifaradhishwa lini au ilianza kufanya lini? Mtume alifanya mara ngapi? Tunajua hija mtume alihiji mara moja tu kwenye maisha yake. Ilifaradhishwa mwaka wa 9, hakuenda. Alienda mwaka wa 10, mwaka wa 11 mwanzoni akafariki. Mwaka wa 9 alienda haji, Abu Bakar ni Siddiq akiwa ndio kiongozi. Mwaka wa 10 kiongozi alikuwa ni mtume, na ndio hija pekee. Hivyo hivyo saumu, mtume alifunga saumu 9 kwenye umri wake wote, mwaka wa pili mpaka mwaka wa 10 iliyofuata alishafariki, hakufunga tena. Maulidi alifanya mara ngapi? Lete hoja kama ni ibada na alifanya, alifanyaje? Na masahaba wake je, walifanyaje fanyaje, kwa mtindo gani? Kwa hiyo hapo panatakiwa dalili. Na ikiwa hakufanya, kwa nini sisi tufanye jambo ambalo Mtume sallam hakulifanya? Yapo maswali mengine mengi, naangalia muda naona umekwenda. Lakini kuna maswali mengi ya kuwauliza watu hao, wallahi hawana majibu. Kuna mmoja tulimuuliza maulidi ni ibada au ni ada? Akasema ada minal ibada. Haya maneno kutafsiriwa wallahi hutaelewa mpaka kiyama. Wallahi huwezi kuelewa mpaka kiyama kwamba maulidi hapa hapo ni ibada afu pia ni kawaida, ni jambo tu la kimazoea. Hakuna kitu hicho kwenye dini eti kuna kitu kwamba hicho kitu hicho ni ibada afu ni mazoea. Haipo, hakipo kitu hicho. Lakini hili ni jambo kule kukosa hoja, wanatunga tunga maneno mpaka hayaeleweki kwa sababu tu hakuna hoja. Ibadallah, tuwe makini na hii dini yetu, tusiwe washabiki na mambo ya dini. Na ndio maana tunahimizwa tusomeni dini, kwa sababu ushabiki umewaangamiza watu wengi.